Benefit in having your own label as opposed to signing with a major?
Yeah, but for me, I just feel like this is my way, you understand? And for everyone who's watching this, you just need to create your way. You don't need to have your own label to get success.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize mara tu baada ya kufanyiwa interview Marekani bwana. So hii ni interview ambayo amefanyiwa Marekani na moja kati ya wadau wakubwa sana wa music entertainment business huko Marekani, na ameulizwa Harmonize hapo kwa Kiingereza kwamba sasa hivi unabadilika kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na sababu ya wewe kubadilika kiasi hiki ni nini? Je, unadhania kwamba tokea ulivyomiliki lebo yako, tunaona sasa hivi una lebo yako mwenyewe binafsi, je, kwa nini umeamua kufungua lebo yako na haukuamua kubaki au kusainiwa katika lebo nyingine kubwa zaidi, ukaamua ufungue lebo yako? Aliulizwa hivyo Harmonize, ambapo yeye mwenyewe akasema kwamba kitu cha msingi zaidi ni wewe tu mwenyewe uchague njia yako. Hayo ni majibu ya Harmonize. Amesema kwamba sio lazima kwamba ufungue lebo yako ndio uwe successful kama mimi, unaweza pia hata ukabaki katika lebo ambayo uko nayo au ukasainiwa katika lebo kubwa pia ukawa na mafanikio. Kwa hiyo vitu kama hivi ni kwamba unatakiwa tu uchague njia yako ambayo unaona ni sahihi zaidi kwako au inakupa manufaa wewe zaidi. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekijibu, yani kama vile ushauri kwa wadau mbalimbali. Sio kwamba ni kila kitu lazima uige, kwamba labda unaweza ukahisi kwamba mtu fulani amefungua lebo yake anajisimamia mwenyewe na management yake amekuwa successful, basi na wewe pia ukaforce ufungue lebo yako ukadhania kwamba utakuwa successful. Hapana, sio kwamba kila kitu kinaenda the way ambavyo wewe unavyofikiria, au kama kitu kimefanikiwa kwa mtu mwingine na wewe pia kwako kitafanikiwa in the same way. Hapana, unaweza wewe pia ukachagua njia nyingine, labda ukabaki katika lebo kubwa au ukasainiwa na lebo kubwa ukawa successful vile vile. So hiyo ndo point ambayo Harmonize alikuwa anaizungumza baada ya kuulizwa swali hilo huko Marekani, na nadhani ina make sense kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kuna wasanii wakubwa tu kama vile kina Drake na Nicki Minaj bado wako katika lebo ya Young Money ambayo inamilikiwa na Lil Wayne na wako very successful hapa duniani. So ukiwa kama mdau unazungumziaje swala zima la majibu au jibu ambalo amelitoa Harmonize, japokuwa yeye mwenyewe ana lebo, lakini ameshauri vijana wengine sio kwamba lazima waige na wenyewe pia wawe na lebo zao. Unaweza ukabaki katika lebo kubwa au ukasainiwa katika lebo ya mtu na ukafanya poa. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.